This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.
Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imewahukumu kunyongwa hadi kufa watu wawili wa kijiji cha Gwanumpu wilaya ya Kakonko baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye walimteka na kutaka wazazi wake wawapatie shilingi milioni 5. Waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa ni Tabibu Nyundo na Tobias Mtakicha waliokuwa wakikabiliwa na kesi namba 18 ya mwaka 2021 kwa kosa linalodaiwa kutendeka Januari 27, 2019 ambapo walimteka mtoto huyo na kutuma meseji kwa jirani wa wazazi wake kuwa watume shilingi milioni 5 ili wamwachie. Shahidi wa 9 katika kesi hiyo ameiambia mahakama kwamba washtakiwa hao wakiwa rumande walimuita na kumweleza walivyomteka na kumuua kisha kuambatana na askari polisi kwenda kuonyesha walipomzika, ambapo walikuta amefukiwa akiwa amekaa huku amefungwa kichwani, mikononi na miguuni, ambapo shahidi mwingine ambaye ni daktari alisema huenda mtoto huyo alizikwa baada ya kuteswa sana akiwa hai. Upande wa utetezi uliongozwa na mawakili wawili ambapo ni Sylvester Sogamba na Elizabeth Twakazi, ambapo hata hivyo washtakiwa walikana mashtaka hayo na kusema ni ya uongo, na utetezi wao kwa uchache walisema wameunganishwa kwenye kesi wakati wakiwa hawafahamiani na kuyakataa maelezo yaliyoandikwa polisi juu ya kukiri kumuua mtoto na kumzika. Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha akaeleza upande wa utetezi umeidanganya mahakama na ameridhishwa na ushahidi wa upande wa jamhuri, hivyo wawili hao kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa kutokea mkoani Kigoma ambayo nimeisogeza kwako leo kupitia hapa EMTV News. Mimi ni Erasto Mashauri. Changu msingi ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News kwa jina la Erasto Mashauri na kutembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Erasto Mashauri, lakini kwenye Instagram ni EMTV News.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.